Balozi wa China nchini Tanzania Miss Chen Mingjian akiambatana na wabunge 10 wa kamati ya bunge ya urafiki kati ya Tanzania na China wakianza kutembelea miradi ya kimkakati inayotekelezwa na kampuni ya CCECC ya nchini China katika daraja la Magufuli, ikiwa kampuni hiyo inatekeleza mradi huo, ambapo Balozi Chen anasema utaendelea kujengwa kwa viwango kutokana na ushirikiano wa muda mrefu baina ya nchi hizo.
The project has been listed also as the key project of Belt and Road. The Chinese government, therefore, attaches great importance to it and guides the Chinese enterprise to ensure project progress and construction quality.
Meneja mwendeshaji wa kampuni ya CCECC Afrika Mashariki anaeleza ujenzi wa daraja hilo ulipofikia, huku mjumbe wa kamati ya bunge ya urafiki baina ya China na Tanzania Godfrey Mwambe akieleza uthubutu wa China katika ujenzi wa miradi hii.
Magufuli Bridge includes 2.48 kilometers of the major bridge, the approach bridge on both sides, and 520 meters of main bridge at the center areas. Up to today, the progress of this bridge has already reached 78%.
Kwamba uwekezaji mkubwa ambao unafanywa na serikali ambao tunasaidiwa na wenzetu wa CCECC na serikali ya China kwa ujumla utaweza kutusaidia Tanzania kuweza kuifikia China kwenye mbio zetu za maendeleo, na hatuna wasiwasi na uwezo wa CCECC. Hawa ndio wamejenga daraja lile la Ubungo, Ubungo Interchange. Inaitwa interchange kwa sababu ina ghorofa pale. Ni daraja la kisasa kabisa wamejenga hao, lakini kutokana na uwezo wao mkubwa na historia waliokuwa nayo pamoja na daraja hili, lakini pia wakashinda zabuni kujenga hizo kilomita 249 kutoka Mwanza kwenda Isaka na zile kilomita nafikiri 448 au kama sijakosea kutoka Tabora mpaka Kigoma. Kwa hiyo tunaamini wataendelea kuwa wadau muhimu katika maendeleo ya Tanzania, ambapo kama walivyosema wenyewe kwa hapa tu kuna makampuni 17 ya Kitanzania wamewapa kazi.
Balozi Chen akiwa na ujumbe wake katika mradi wa reli ya mwendokasi SGR kipande cha 5 cha Isaka Mwanza na kueleza mafanikio aliyoyapata kwa nchi ya Tanzania.
So Chinese people want to find good opportunity to invest in Tanzania because of the friendship and because of the opportunity of development. And for the infrastructure building, actually I just now introduced a lot, and we have already taken a lot of important projects such as Magufuli Bridge, such as SGR Lot 5 and 5, and the Tanzanite Bridge in Dar es Salaam, and the upgrading of the port of Dar es Salaam, and etc.
Mic kule zitakuwa zinaingiliana. Haiwezi ikaunganisha mpaka yule jamaa azime.
A lot. Actually, I cannot just show you how many we have, and we take this contract at the same time outsource to the local subcontractors to nurture the local market and to make the technology transfer to local people, and at the same time to create more job opportunities.
Itaingilia channel. Ngoja niende mbali.
That is the infrastructural building. And the last one is people-to-people relationship. Of course, we are very good friends. I don't want to mention too much.